Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tukiwa tunaendelea tena kuzitazama siri nzito zilizowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Ayatul Kursi, leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kutazama Ayatul Kursi lihifdhi lbaiti min allusus. Namna gani basi ewe ndugu yangu hapo ulipo unawezaje kuitumia Ayatul Kursi ili kuilinda nyumba yako kutokana na madhara ya wezi wanaokuja kuiba bidhaa mbalimbali, wanaokuja kuiba vitu mbalimbali katika nyumba yako na hata katika shamba lako na hata katika chombo chako cha usafiri. Namna gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala unaweza kufanya jambo lilokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Ayatul Kursi ili kuweza kumnusuru mwanadamu asiweze kuwa ni mwenye kuibiwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tuna maneno tunasema, hatta alana lam yaslu alaqilu albashari ila ma huwa asra'u min ad-daw, walakinani astati'u an aqula laka inna sur'ata alfikrati hiya asra'u min sur'ati ad-daw bikathirin wala wajha limuqaranati bainahuma wama la tastati'u an tasila ilayhi sur'atu ad-dawi illa fi milyarati as-sinin tastati'u an tasila ilayhi anta bifikrika fi thawanin ma'dudatin wa rubbama aqalla min dhalik. Twende sambamba ndugu yangu, tukaone namna gani unaweza kuitumia Ayatul Kursi katika suala zima la kuilinda nyumba yako kutokana na madhara ya wezi wa aina mbalimbali. Tuna maneno huwa tunasema hatta alana, mpaka sasa hivi, lam yaslu alaqilu albashari, haijawahi kufikia akili ya mwanadamu yoyote, ila ma huwa asrau min ad-daw, haijawahi kufikia kupambanua kitu ambacho kinachotembea kwa kasi ya hali ya aina yake kuliko mwangaza. Mpaka leo akili ya mwanadamu haijabaini ni kitu gani ambacho kinaweza kwenda kwa kasi zaidi kuliko hata mwangaza namna unavyokwenda kwa kasi ya hali ya aina yake. Walakinani astatiu an aqula lak, lakini mimi hapa nilipo, yewe ndugu yangu ambaye unatazama video hii, ninaweza kukuambia katika maneno yaliyo bora kabisa, inna sur'ata alfikrati hiya asra'u min sur'ati ad-dawi bikathir. Lakini tunakwambia wepesi wa fikra ambayo anaweza kuifikiria mwanadamu, wepesi wa fikra ambayo anaweza kuiweka mwanadamu katika jambo lake au jambo la aina kadha, hiya asra'u min sur'ati ad-daw, yasi wepesi wa fikra kwa mwanadamu ni rahisi zaidi na unakwenda kwa kasi na haraka zaidi kuliko jinsi ambavyo unavyoweza kusafiri mwangaza katika hali ya haraka zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wala wajha lilmuqaranati bainahuma, na wala hakuna namna yoyote unaweza ukakompea kwa maana ukajaribu kufananisha baina ya wepesi wa fikra na baina ya wepesi wa utembeaji kwa kasi wa mwangaza wa aina yoyote, bila shaka huwezi kufananisha baina yao. Wama la tastatiu an tasila ilaihi sur'ata ad-daw, kile ambacho hakiwezi an tasila ilaihi sur'atu ad-daw, kufikia kutokana na wepesi wa mwangaza, illa fi miliarati sinin, isipokuwa ni mabilioni ya miaka. Tastatiu an tasila ilaihi anta bifikrik, wewe mwanadamu fahamu kwamba unaweza kufikia sehemu hiyo Kwa kusafiri katika fikra zako, tena fi thawanin maduda, katika sekunde zinazohesabika tu unaweza kusafiri kwenda umbali ambao hata mwangaza hauwezi kusafiri katika umbali huo. Kupitia fikra zako unaweza kusafiri katika hali na wepesi ambao hakuna chombo chochote au kitu chochote chenye kuweza kusafiri katika wepesi wa namna hiyo, lakini fi thawanin maduda, katika sekunde zinazohesabika tu. Warubama aqalla min dhalik, warubama aqalla min dhalik, na inawezekana pia fikra zako zikasafiri kwa haraka mno, tena katika muda ambao ulio chini zaidi ya muda hata wa hizo sekunde kadhaa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nimeanza kuyatanguliza maneno haya hapa? Sasa naomba yeye ndugu yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, twende sambamba kwa uwezo wake Allah, ili tukaone namna gani mimi na wewe tunaweza kuitumia Ayatul Kursi lihifdhi lbaiti min allusus, kwa ajili ya kulinda majumba yetu kutokana na madhara ya wezi wanaokuja kuiba, majambazi na mfano hao. Namna gani unaweza ukaitumia Ayatul Kursi ikawa ni mlinzi aliyo madhubuti, Ayatul Kursi ikawa ni miongoni mwa walinzi waliokuwa wakubwa mno, lakini Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wake Allah ukaweza kumdhibiti vyema mwizi ambaye amekuja kukuibia katika nyumba yako, hatoweza kuingia katika nyumba yako, na ikitokea ameweza kuingia ndani ya nyumba yako, la yastati an yakhruja, hatoweza kutoka hata iwe katika hali ya namna gani biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini swali ni moja, je, hii Ayatul Kursi tunaifanyaje? Katika utaratibu gani? Na inafanywa katika mazingira gani? Hapa ndipo mahala ambapo naomba ewe ndugu yangu twende sambamba ili uone namna gani kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tunaweza kuilinda nyumba ya huyu mwanadamu kutokana na wezi biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kuna harfu moja tu iliyo ndani ya Ayatul Kursi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka harfu hiyo na nguvu aliyoipa harfu hiyo biidhnillah iliyo ndani ya Ayatul Kursi ndiyo herufi pekee, lau kama utapewa siri yake na namna ya kuitumia, hakuna mwizi anayeweza kuingia katika nyumba yako, hakuna mwizi anaweza kuiba chochote kilicho katika milki yako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Swali ni moja, unaijua ni harfu gani? Na baada ya kuwa tayari utaijua, je, unajua namna gani utaitumia? Twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ukaone siri nzito ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika Ayatul Kursi, na hasa katika sala la hifdhul baiti min al-lusus, kwa maana sala la kuhifadhi nyumba kutokana na wezi. Twende sambamba tukaijue harfu hiyo na namna alivyoiweka Allah ndani ya Ayatul Kursi, na tukupe taaluma namna gani utaweza kuihami na kuilinda nyumba yako ili isiweze kupatwa na madhara ya wezi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema harfu hiyo si nyingine bal huwa harfu lqaf, isipokuwa ni harfu inayosomeka kama qaf. Qaf ni harfu ambayo bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika Ayatul Kursi, na tunasema harfu lqaf huwa alharfu raqmi alhadi wal ishirin. Tunasema harfu lqaf ni harfu namba 21 fi qaimati lhurufi lhijai, katika msimamo wa hurufu za alfabet. Twende sambamba, andika harfu lqaf ni harfu lhadi wal ishirin, ni harfu ya 21, tena fi qaimati lhurufi lhijaiya, katika msimamo wa hurufu au harufi za alfabet ni harfu ya 21. Twende sambamba tuone namna gani unaweza kuitumia qaf kuhakikisha tunazilinda nyumba zetu kutokana na wezi, majambazi na mfano wa hao biidhnillah. Na lau utalifanya jambo hili ndani ya nyumba yako kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa ta'ala. Ni zaidi ya nyumba kuwa inalindwa na mitambo maalum, ni zaidi ya nyumba yako kuwa inalindwa na mbwa pamoja na Mmasai, na ni zaidi kuwa nyumba yako inalindwa na askari wenye silaha nzito nzito. Lakini kwa Ayatul Kursi ni bora katika walinzi walio bora kabisa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zangu, tunasema harful qaf warada fi ayatil kursi maratan wahida. Hivyo tunasema hii harful qaf katika Ayatul Kursi nzima imepatikana mara moja, yani Ayatul Kursi, yani harful qaf katika Ayatul Kursi imepatikana mara moja tu. Wajaa fi tartibi lharfi raqmi, na kadhalika vile vile imekuja katika utaratibu wa hurufi, ukihesabu kuanzia mwanzo wa Ayatul Kursi mpaka unapofika katika harful qafi utakuta pia ni harfu ya namba 21 min bidayatil aya, kwa kuanzia mwanzo wa Ayatul Kursi. Hivyo twende sambamba uone nguvu ya harful qafi katika namna ya kuweza kudhibiti na kuilinda nyumba yako kutokana na wezi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ukianza kuhesabu harufi ambazo kuanzia mwanzo wa Ayatul Kursi mpaka unafika ilipo harful qaf, utakuta harful qaf ni harfu namba 21 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tunasema harful qaf fi ayatul kursi jaa qabla 168 harfan min nihayati al-aya, wa hadha al-adad yusawi yani 21, yani 21 fi thamani. Kwa mazingira kama haya tunasema katika hali ifuatayo, ukitazama pia harful qaf, kwa maana harful qaf fi ayatul kursi ambayo inayopatikana ndani ya Ayatul Kursi, jaa qabla 168 harfan, imekuja kabla ya harfi 168, 168 min nihayatil aya, kwa kuanza kuhesabu herufi kuanzia mwishoni mwa Ayatul Kursi. Yaani hapo ulipo wewe ndugu yangu, ukianza kuhesabu hurufu kuanzia mwishoni mwa Ayatul Kursi mpaka unakuja kuipata harful qaf iliyo ndani ya Ayatul Kursi, utakuta kafu imekuja baada ya harufi 168 min nihayati aya, kuanzia kutoka mwisho mwa aya. Wa hadha aladad, na hisabu hii tunasema 21, kwa maana ni 21 mara 8, tunasema ni 21 mara 8 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa twende vizuri, kwa sababu namba 21 ndiyo namba yenye kuleta ulinzi wa hali ya juu katika nyumba yako isipate madhara kutokana na wezi, ambayo hiyo namba 21 kwa rakmu, lakini kwa maneno ni harful qaf ambayo kadhalika inapatikana ndani ya Ayatul Kursi, ili twende katika hali ya aina yake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema idha tatabba'ta takrara harfi alqaf min bidayati almushaf fasawfa tajid anna harfa alqaf alwahid fi ayati al-kursi huwa takrar raqmi 483, wa hadha al-adad yusawi 21 fi 23. Kwa hiyo katika mazingira kama haya tunasema lau kama ewe ndugu yangu tutakwenda vizuri katika kuitazama harful qaf katika kuanzia mwanzoni mwa mushafi, kwa maana kuanzia mwanzoni mwa suratu Al-Fatiha ukaja katika suratul Baqara mpaka unafika katika Ayatul Kursi, tukazihesabu kafu zinazopatikana katika sehemu hizo zote, huwa takrar raqm, tutaikuta kafu inayotamkwa katika Ayatul Kursi ni kafu ya namba 483. Tutakuta ni kafu namba 483. Hivyo twende sambamba tuone nguvu ya kafu katika suala zima la kuilinda nyumba ya mwanadamu kutokana na madhara ya wezi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa hadha aladad yusawi, na idadi hii tunasema inakwenda sawasawa na 21 mara 23, 21 mara 23.
Sasa hii 21 maana yake ni nini? Tunasema huwa tartibu harfi alqaf, ndiyo mpangilio wa namna ilivyo harfu alqafi fi qaimati alhurufi alhijaiya, katika msimamo wa hurufu za alfabet. Na 23 huwa adadu awami alwahi, ni idadi ya miaka ambayo Qur'ani ilipomshukia Bwana Mtume Muhammadin ni miaka 23 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo twende sambamba tukaone kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala namna gani biidhnillah wewe unaweza kuitumia Ayatul Kursi katika kuilinda nyumba yako kutokana na wezi, kutokana na majambazi na wabadhirifu biidhnillah, na Allah akajalia ulinzi wa hali ya aina yake biidhnillahi lkarim, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza twende tukatazame siri iliyowekwa na yeye mwenyewe Allah katika harfu lqafi, katika harfu hii ya qaf. Fi lugha, kilugha tunasema alqaf, kafu ni nini? Harfu lhadi wal ishrun, yani harfu ya 21 min hurufi lhija, katika hurufu za alfabet. Wa huwa sautun lahwiyun aqsa. Lakini kadhalika qafu nayo ni sauti ambayo kwanza ni lahwiyu aqsa, inatoka mbali kabisa katika sehemu ya koo, tunaita hanakiyu infijariyun shadid mamusun muntabiq au mutbiqun juziyan. Kitaalamu na kilugha tunaita qafu katika mazingira kama haya biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika fi lqurani lkarim, tukitazama hiyo qafu katika Qurani lkarim tunasema waradat hadhihi lafdha fi lqurani lkarim maratan wahida. Tunasema hii qaf biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nayo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala imepatikana katika Qurani nzima kama neno, imepatikana mara moja tu, dhimna alhurufi almu'jiza fi qawlihi ta'ala, ikiwa ni katika hurufu yenye mu'jiza kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, nakumbuka kuna baadhi ya masiku katika ardhi ya Kigoma aliwahi kutufata mtu mmoja akahitaji twende tukamfanyie utaratibu huu wa kuziwia wezi katika shamba lake, kwa sababu ilikuwa watu wanaiba sana ndani ya shamba hilo. Nasi tulikwenda tukafanya utaratibu ambao biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuelekeza ewe ndugu yangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala tukafanya utaratibu huu. Baada ya kufanya utaratibu ambao tunakwenda kuelekeza, Allahu Allahu akbar, Allahu akbar, mambo makubwa yalijiri baada ya wezi kwenda kuiba ndizi katika shamba lile. Wallahi biidhnillah, walisalia pale pale mpaka alipokuja mwenyewe mwenye shamba akawakuta pale, akawachukua na akaenda kuwalipisha thamani ya kile ambacho wao walikuwa wameiba, na wakamwomba radhi sana, lakini walikutwa hali ya kuwa hawajielewi kwamba ni usiku au ni mchana, katika mazingira gani, katika hali za namna hiyo. Biidhnillah, nawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunataka tukuelekeze ili Allah akujalie kila la kheri, na haya ufanye mwenyewe. Ndio maana ya kuelekeza ili ufanye mwenyewe, kwa sababu ukituhitaji sisi kuja kufanyia lazima kutakuwa na gharama. Kwa hiyo ndio maana tunakuelekeza ufanye mwenyewe biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, harfu hii imepokelewa ndani ya Qur'ani mara moja. Ndio maana pamewahi kujiri mkasa wa ambao unaonyesha siri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliiweka katika harful qaf katika hali ifuatayo. Siku moja yupo mdada mmoja, yeye alikuwa amekaa kando kando mwa bahari akiwa anamwogesha mwanawe, lakini pembeni alikuwa amekaa mzee anasoma Qur'ani. Yule dada anaisikia Qur'ani ya mzee yule, namna anavyoisoma ile Qur'an, anajawid vizuri, anaisoma kwa tajwid, anaisoma vizuri bisautin naqiyin, kwa sauti safi kabisa, anaisoma Qur'ani katika hali za namna hiyo. Lakini kilichokosekana kwa mzee huyu ni kwamba alikuwa anaisoma Qur'ani duna an ya'rifa Khawasa wa asrara alquran, bila ya kujua khawas na siri zilizo ndani ya Quran, yeye anajisomea somea. Na tulio wengi katika mashekhe na maustadhi na waalimu tuko hivyo, yani utakuta mtu anajua kusoma Qurani vizuri, anaweza kuisoma kwa utaratibu mzuri, lakini ukimuuliza asrar, siri za ndani ya Quran, wallahi ni mtihani ambao ulikuwa mkubwa kabisa. Yani hii ni fani maalum ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawapa waja wake wale ambao ametaka ye mwenyewe wapate hizo asrarul Quran. Kwa hiyo sio kila ambaye atakayepita madaris, madrasa, au kila ambaye atakayepita katika vyuo fulani fulani eti anaweza kujua khawas au siri za Quran. Si kweli, bali ni kipawa ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa yoyote katika waja wake miongoni mwa wale ambao yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anawataka, na kwa sababu anayezijua yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo twende sambamba kwa uwezo wake Allah ili kuweza kufahamu harful qaf. Basi wakati mzee yule anasoma Quran, dada yule amekaa pale anamwogesha mwanawe, mtoto yule akawa anamfanyia vurugu wakati mama huyo anamuogesha. Mama yule akakasirika, akamwambia mtoto wake, wewe kijana wewe, nitakuvuruga vuruga kama jinsi ambavyo mzee huyu anavyoivuruga vuruga Quran. Maana yake anaisoma Quran bila kujua siri zilizo ndani ya Quran. Mzee yule aliposikia maneno haya alikasirika, akachukia, akaghadhibika, akamwambia, we binti, we huna adabu, mimi nasoma Quran, na jawid Quran, na sawit Quran, alafu wewe unanambia kwamba Qurani mimi naivuruga vuruga Quran. Wapi nimevuruga? Binti yule akamwambia, naam, Qurani unaisoma kwa sauti nzuri, ahkami zote umezisoma vizuri, unapatia, lakini kitu kimoja tu hujui siri ya hiyo Qurani unaisoma hapo. Yule binti akamwambia, ewe mzee, ikiwa kama kweli wewe unajua siri ya Qur'ani hiyo unayoisoma. Binti yule akashika maji yale ya bahari, alafu baada ya kuyashika yale maji akawa anayapeleka kulia na kushoto, akasema bismillahir rahmanir rahim, qaf. Pale pale yale maji yakaganda yakawa kama jinsi unavyoiona barafu. Kisha yule binti akasimama akamwelekea yule mzee akamwambia, mzee wangu, ikiwa kama kweli wewe unasoma Qur'an kwa khawasi zake na siri zilizo ndani ya Qur'an, naomba yaruhusu maji haya yafanye safari zake, nitajua kweli unaisoma Qur'ani kwa kujua khawas na zile asrar ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ndani ya Qur'an. Mzee akamtoka macho pale, anashangaa nini cha kufanya, hana cha kusema. Basi binti yule akapeleka mkono katika ile barafu, kisha akasema bismillahir rahmanir rahim wal qur'anil majid. Pale pale barafu ikayayuka na maji yakaendelea na safari zake kama ilivyo katika hali ya aina kadhaa. Kwa hivyo nilikuwa na maana ya kwamba sio kila anayesoma Qur'an basi anajua siri za Qur'an, la, bali asrari al-Qur'ani ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu humpa yule ambaye anayemtaka kwa sababu zake mwenyewe, anayezijua yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana wasemi wakasema likulli yadin qabul, kila mkono una kabuli yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunakwenda kuitazama hii harful qaf ambayo ilogandisha maji, ndio hiyo hiyo harful qaf iliyo ndani ya Ayatul Kursi, inakwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama utajua namna ya kuitumia, itakwenda kuilinda nyumba yako kutokana na wezi na mabalaa yao, kutokana na majambazi na mabalaa yao. Lakini kadhalika kwa uwezo wake Allah itakuwa ni mlinzi aliyo bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa fil istilahi sufi, na katika istilaha ya mashekhe wa kisufi, mashekhe wa tasawuf. Tukiwazungumzia mashekhe wa tasawuf, maana yake tunawazungumzia mashekhe ambao kwanza kanuni yao ni watu wenye hishma sana, kanuni yao ni watu wenye nidhamu sana, kanuni yao ni watu wenye busara sana, kanuni yao ni watu wenye hikma kupita maelezo, lakini ni watu wacha Mungu sana. Hata umtukane shekhe wa kisufi mara kadhaa utamuona hana tabia ya kukujibu, kwa sababu kanuni ya shekhe wa kisufi yeye ni simba. Sasa kwa nini abweke simba kutokana na majibu ya koko? Kwa hiyo anakuwa hana maana ya kufata majibu ya koko yanavyobweka bweka. Hapana, yeye anakaa kimya kwa sababu ni simba. Siku zote tunafahamu msitu unapokuwa na simba unaogopwa.
Lakini majibu ya koko yurma, yani huwa yanapigwa mawe hata kama yataendelea kubwekwa, lakini mtu anachukua mawe na anayapiga mawe tu katika hali za aina kadha. Kwa hiyo sikiliza sasa mashekh wa kisufi ambao ndio mashekh zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nini wamesema katika asrari alqaf au harfi alqaf, siri ya harfu alqaf, ili twende sambamba ukaone namna gani ewe ndugu yangu unaweza kuilinda nyumba yako kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na wezi na majambazi, na hatoweza mwizi wa aina yoyote wala jambazi wa aina yoyote kuingia ndani ya nyumba yako, na lau kama atafanikiwa kuingia, wallahi biidhnillah, iwapo kama utatumia utaratibu huu imanan wa yaqinan, ukiwa na imani na yaqin, wallahi biidhnillah, akiingia hatoweza kutoka, hata iweje hatoweza kutoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza sasa vitu. Qal al-Sheikh Shihabuddin, amesema bwana mkubwa Sheikh Shihabuddin katika istilahi ya harful qaf. Yaqul, anasema bwana mkubwa Sheikh Shihabuddin, anasema bi'tibari tasawuf, kutokana na mazingatio ya kisufi ya kichamungu biidhnillah, tunasema qiyamu mawaqifi al-ashari bimutalaati sahifati al-asrar. Maana ya qaf ni kusimamia mambo hasa katika nyakati za usiku wa manane, nyakati ambazo hakuna yoyote aliye macho bali ni Allah na baadhi ya waja wake ambao wamesimama katika kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, bimutalaati sahifati al-asrar, kwa sababu ya kujua sahifa ya baadhi ya mambo yaliyowekwa siri katika harful qaf. Hii ni katika istilahi sufi, katika istilaha ya watu wa tasawuf biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukimtazama Asheikhu Al-Akbar Ibn Arabi, bwana mkubwa huyu anasema alqaf, kwa maana iqaf, hiya da'iyatu lhaqi nazalaha Allahu ta'ala min alqudrati ila alqulubi fi lquran. Anasema kwamba harfu lqafi maana yake ni hiya da'iyatu lhaqi, ni kitu ambacho kinacholingania katika haki. Nazalaha Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha harfu lqaf ndani ya Ayatul Kursi, minal qudrati ila alqulub, kutokana na uwezo wa kupenya na kuweza kuingia katika mioyo au fil Quran, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaiweka ndani ya kitabu kitukufu cha Quran. Na kwa mazingira kama hayo, qala Allahu ta'ala, Allah amesema isharatan, akitoa ishara, inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Allah anasema hakika sisi tumekuteremshia kwako Bwana Mtume Muhammad hii Qur'an, ikiwa ni uteremsho wenye maajabu na muujiza na utendaji wa hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ukimsoma bwana mkubwa Al-Hafidh Rajab, bwana mkubwa Al-Hafidh, tukisema Al-Hafidh maana yake ni mtu ambaye aliyehifadhi hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad, takriban hadithi 100,000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-Hafidh Rajab Al-Barmi, huyu bwana anasema yaqul harfu al-qaf, anasema harfu al-qaf huwa batinu al-qalam, maana yake ni ndani ya qalam yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa sirru al-amri wal murad bi sirri al-amri, na ni siri ya mambo aliyoyaweka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na muradi wa siri ya mambo maana yake nini? Al-qadar, ni ule uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nikimalizia Sheikh wa mwisho, kwa sababu kauli za ulama ni nyingi katika kuona siri nzito ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika harful qaf. Mmoja katika hao ni Sheikh Abdul Aziz Ad-Dabaghi, yeye anasema alqafu kinayatu anil basira, ya kwamba qaf ni kinaya inayoelezea katika masala ya kuona, kwa maana ilmu. Sasa na Dr. Abdul Hamid Saleh Hamdan yeye anasema harfu lqaf huwa harfu nurani wa sirru lqayumi wal ismu minhu qayyum. Hapa sasa huyu bwana mkubwa Dr. Abdul Hamid Saleh Hamdan ndo ambaye anatupeleka moja kwa moja sasa kuingia katika kuona siri ya harfu lqaf katika suala zima la kuweza kumziwia mwizi asiweze kuingia na kuiba chochote ndani ya nyumba yako biidhnillah, kwa utaratibu wa Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yaqul, anasema bwana mkubwa ambaye ni Dr. Abdul Hamid Saleh Hamdan, anasema harfu lqaf, kwa maana ya harfu lqaf, wa huwa harfu nuraniyu, nayo ni harfu, asili ya harfu hiyo ni herufi yenye nuru. Yani asili ya harfu lqaf ni harufi yenye nuru. Wa sirrun qayumi, na ni siri ya msimamizi mwenyewe wa mambo ambaye si mwingine isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ismu minhu qayyum, na jina ambalo linatokana na siri zilizo ndani ya harfu lqaf katika majina matukufu ya Allah ni jina linalosomeka kama Alqayyum. Twende sambamba sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye wezi wanasumbua sana katika nyumba yako, majambazi wanasumbua sana katika kampuni yako, majambazi wanasumbua sana kiwandani mwako, majambazi wanasumbua sana katika mashamba yako, majambazi wanasumbua sana na kufuatilia usafiri uliokuwa nao. Twende sambamba ni kuelekeze njia sahihi ya namna ya kufanya, na lau kama utafanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utaweza kuilinda bidhaa yako na mali yako kutokana na wezi na mabalaa yao na majambazi na upumbavu wao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba sasa. Hapa ndipo ninaanza taaluma biidhnillah. Tunasema uktub harfa alqaf, andika harfu alqaf kwa idadi ya mara 483 bizafaran, kwa zafaran. Andika harfu alqaf zifikie idadi 483, 483. Unaandika qaf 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 zifikie mara 483 kwa zaafaran. Watamhu watadau fihi ma alwarid, lakini kadhalika kisha utaifuta kwa kutumia maji ya ward wa miskul abyad, na miski nyeupe. Ya utafuta kwa watadau fi ma alward, utaweka maji ya ward wa miski alabyad, na miski nyeupe ya mafuta, yani mafuta ya miski ya rangi nyeupe. Kisha baada ya hapo, waraka min shajari raihan, utaweka na majani ya mti wa mraihan, yale majani baada sahqiha jaida, baada ya kuyatwanga vizuri. Chukua majani ya mti wa mraihan, siyasage au yatwange vizuri, kamua ile juisi yake, changanya katika kombe ambayo umeifuta ndani yake kwa maji ya wardi, na ndani yake umeweka mafuta ya miski. Kisha chukua ndani yake, weka ile juisi iliyokamua kutokana na majani yatokanayo na mti wa mraihani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kutengeneza katika mazingira kama hayo, wataqra'u ayatul kursi, utasoma ayatul kursi idadi mara 158, idadi mara 158. Nafikiri hapo kama umefuatilia vizuri unajua mara 158 ni idadi gani. Wala usije hata siku moja ukawa ni mtu ambaye unakurupuka tu. Mtu anakuambia soma ayatul kursi mara 7, soma ayatul kursi mara 12, wakati bila kujua hii hisabu imetokana na kitu gani. Hatari sana ewe ndugu yangu. Twende sambamba, lazima kwanza ujue hesabu hiyo imetokana na nini. Baada ya kulijua hilo, ndipo utafanya vitu kwa maarifa, utafanya vitu kwa ujuzi, na kila kitu kitakaa mahala pake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fuatilia vizuri, utabaini 168 imetokana na hisabu ya nini ambayo tumekwisha itaja hapo mwanzoni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utasoma Ayatul Kursi, kusomea sasa ile kombe ambayo tayari iko mbele yako, utaisomea mara 168. Wa kullama tatlu ihda alhadi wal ishirin, na kila ambapo utapokuwa ukisoma ikifika mara 21, taqul, utasema maneno haya: ya Qayyum, ya Qayyum, ya Qayyum, ya Qayyum. Utasoma 50 mara, utasoma mara 50. Yani kila unaposoma Ayatul Kursi mara 21 na idadi mara 21, kama umefuatilia vizuri umefahamu hapo mwanzo tulipoanzia kwamba 21 ni hisabu gani, ni hisabu ya nini biidhnillah. Ukishafika 21 utasoma ya Qayyum, ya Qayyum, ya Qayyum mara 50. Kisha ukishamaliza mara 50 ya Qayyum, utasoma hii dua ambayo nayo utaisoma mara 21. Dua hii utaisoma mara 21. Hivyo twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, uone namna gani unaweza kuidhibiti nyumba yako, unaweza kulidhibiti shamba lako na mali yako, iwe gari, iwe ndege, iwe meli, vipi unaweza kuidhibiti kutokana na wezi na wanyang'anyi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Watad'u bihadha dua, na utasoma dua hii alhadu 21 mara, mara 21. Dua yenyewe inasomwa kama ifuatavyo. Nitaisoma taratibu ili na wewe uweze kuinakili vizuri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Bismillah, ma sha Allah, la quwwata illa billah, ma sha Allah, kullu ni'matin min Allah, ma sha Allah, alkhairu kulluhu biyadillah, ma sha Allah, la yasrifu sua illa billah. Haya ndiyo maneno ambayo wewe utayasoma mara 21. Nayarudia tena, bismillah, ma sha Allah, la quwwata illa billah, ma sha Allah, kullu ni'matin min Allah, ma sha Allah, alkhairu kulluhu biyadillah, ma sha Allah, la yasrifu sua illa billah, mara 21. Kisha utaendelea tena Ayatul Kursi mara 21, utasoma tena ya Qayyum mara 50, utasoma tena bismillah, ma sha Allah, la quwwata illa billah, ma sha Allah, kullu ni'matin min Allah, ma sha Allah, alkhairu kulluhu biyadillah, ma sha Allah, la yasrifu sua illa billah. Utasoma mara 21. Kisha baada ya hapo nini unafanya baada ya kuwa tayari umesoma? Tunasema watarshu ala arba'a zawaya albayt. Kisha baada ya hapo utachukua sasa ile kombe ambayo iliyotengenezwa kutokana na kafu 483 ambayo ndani yake kuna maji ya wardi pamoja na miski nyeupe ya mafuta na juisi iliyotokana na majani ya mti wa mraihani. Kisha baada ya hapo sasa, baada ya kuosha somea, kinachofanyika utarashia katika pembe nne za nyumba yako, au utamwagia katika pembe nne za kiwanja chako au shamba lako, au utaoshea chombo chako cha usafiri au kadhalika biidhnillah, utafanya katika utaratibu wa namna hiyo. La yasriqu sariqu, hawezi kuiba mwizi wa aina yoyote, wala hawezi kuingia katika maeneo hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutakwenda sambamba. Iwapo kama unataka pia namna gani ufanye anayekuja kukuibia akutane na simba anayebweka na kumkimbiza, au nyoka mkubwa anayemkimbiza na kutaka kumtafuna. Kama utataka utaratibu huo, endelea kufuatilia darsa zetu za Ayatul Kursi, utaona muujiza na maajabu ya hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose kufuatilia Ayatul Kursi liraddi almasruq, ili kuweza kurejesha kitu ambacho kilichoibiwa kutoka katika mikono yako. Wewe ambaye umeibiwa gari yako, wewe ambaye umeibiwa fedha zako, wewe ambaye umeibiwa kila ulichoibiwa kilicho katika milki yako, vipi utaweza kuitumia Ayatul Kursi katika kurejesha kile ambacho ulichoibiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Twende sambamba katika kufuatilia darsa zetu, Allah atajalia kila la kheri. Kila mwisho ambalo nataka nikujuze ewe ndugu yangu ni kwamba tunayaeleza haya ili uweze kufanya wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Iwapo utatuhitaji sisi kuja kukufanyia, inawezekana, wala hakuna shaka, hakuna matatizo, lakini kutakuwa na gharama. Ndiyo maana yake, kutakuwa na gharama, ndiyo maana yake.
Na ndio maana tunakuelekeza kwa kuwa hutaweza kumudu gharama, fanya mwenyewe katika utaratibu tuliokuelekeza biidhnillah, na Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.